Nchi hii kwa miaka mingi tulikuwa tukilalamikia sana timu zetu za taifa kutofanya vizuri kwa sababu timu zetu hatukuwa na wachezaji tuliowatoa nje kwenda kupata uzoefu. Miaka hii mitatu tumeanza kuona majibu na matokeo mazuri ya wachezaji wetu wa ndani kwenda nje, na tunapokuwa na mapambano ya kimataifa tunawarudisha vijana wetu wote nyumbani kuja kufanya kazi nyumbani. Kwenu nyie hatuna mashaka, na kwa hiyo kesho sisi ni washindi tu, si ndio jamani? Nimesikia hapa zaidi ya 50% mnacheza nje. Haya mambo tulikuwa tunasikia Nigeria tu kwa Bwana Mnike, lakini sasa yako Tanzania. Tunayo matumaini kwamba walimu ambao wanafundisha timu hii ambao wana uzoefu wa michezo ya kimataifa, kuunganisha wachezaji wanaocheza kwenye timu mbalimbali za kimataifa na kuifanya timu moja, kwenu nyie hatuna mashaka, na kwa hiyo kesho sisi ni washindi tu, si ndio jamani? Kwa hiyo wachezaji wetu, endeleeni kujenga moyo wa Utanzania, na kesho taifa letu linayo matarajio makubwa kutoka kwenu. Kama nilivyosema, tuna imani nanyi, na huu ni mwenendo mzuri ambao tumeanza kuona kwenye shirikisho la mpira wa miguu katika kuongoza soka.
Nimekaa pale na furaha, sio kwa sababu labda mechi imekuwa kubwa sana tofauti na ilivyokuwa, lakini kwa sababu naona naenda kuiongoza nchi katika siku ya kesho, kwamba nitakuwa sitokuwa kapteni kwa ajili ya wachezaji peke yake, bali nitakuwa kapteni kwa ajili ya wananchi wote wa Tanzania. Tunashukuru mmekuja na hamasa tumezisikia. Kwa niaba ya wachezaji mimi nawashukuru wote ambao mko hapa, mmekuja na tumesikia maneno yenu. Kesho wanajeshi nafikiri wako tayari kwa ajili ya kwenda kuitumikia nchi, na hilo ndo kubwa, kwamba bendera yetu ya Tanzania isimame, dunia itambue.